Najua umesikia hii story. Katika siku za hivi karibuni Arsenal tumekuwa tukimezea mate mchezaji Khvicha Kvaratskhelia. Yes, tumekuwa linked na mchezaji tokea timu ya PSG, a very good player, very good winger ambaye kuja pale Arsenal ata add quality fulani ambayo itasaidia Arsenal kuweza kushinda mataji mengi zaidi chini ya Mikel Arteta. Zipo story nyingi maanake nimefuatilia, watu wanasema oh, hawezi kuja Arsenal. Lakini pia kuna story inasema kwamba Arsenal ikishinda Premier League this season itakuwa ina muattract zaidi Khvicha kuweza kujiunga na timu ya Arsenal. And of course Premier League Arsenal utashinda this season, si ndio? Maisha hiyo tick hapo ni tick because Premier League ni Arsenal this season. Mbali na hayo ni kijana ambaye ukiangalia PSG ameshinda Champions, ameshinda League One, ameshinda vikombe vingi bana. Huyu kijana ameshinda huko huko, ashashinda shinda vikombe. Sasa wacha akuje Arsenal pia aandikishe historia nyingine tofauti because sasa akikuja Arsenal hadi ile quality yake na kwa hii timu ya Arsenal sasa hii hiyo timu itakuwa mbaya. Yaani ningekuwa advisor wa Khvicha, ningekuwa mzazi wa Khvicha, ningekuwa Khvicha mwenyewe, Arsenal ingekuwa my number one priority. Yes, Arsenal ndio timu ya hebu angalia England, timu yenye Khvicha anaweza kuja na ingiane vizuri kabisa. Mahali anaweza kuja na ashinde vikombe kama si Arsenal. So kijana angepiga tu hesabu mzuri hivi because kama ni kikombe anataka tushinde ndiye akuje Premier League, hii Premier League kikombe ni yetu. Akuje tu Arsenal na Arsenal ataandikisha historia chini ya kocha Mikel Arteta, ataandikisha historia nyingi sana mchezaji Khvicha.